Mwanamke Mshunami hakufungwa na ile neema Mungu aliyompa ya kuwa mwanamke mwenye cheo, mwanamke tajiri, mwanamke ambaye hakika ingekuwa ni mwanamke wa leo tungeweza tukasema labda alikuwa ni waziri fulani au ni mwanamke fulani ambaye anajulikana. Lakini mwanamke huyu alibeba roho ya ukarimu, roho ya imani, roho ya upendo, na akaachilia sadaka kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Hebu tumshangilie Mungu makofi kwa moyo aliobeba mwanamke huyu. Na mwanamke Mshunami leo ni mimi na wewe. Mwangalie mwenzio, mwambie ni mimi na wewe. Mbona sauti imepungua jamani? Mwambie mwanamke Mshunami ni mimi na wewe. Na wakina mama sote sisi ni shahidi. Tumeingia hapa Loyola tumeshangaa. Jamani, hapa ni hoteli au ni mabweni ya kulala watoto? Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Ni wazi kwamba katika kituo hiki watoto wetu wanaosoma hapa wanasoma sehemu salama, na watoto wetu wanakuwa na afya ya akili kwa sababu pia sehemu ni safi. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya walezi wanaolea kituo hiki. Na mama zangu, tuko hapa leo kuacha alama, kumwambia Mungu asante. Hii alama tunayoenda kuiacha kwa sadaka ya pili, angalau ikaguse mwendelezo kwenye kituo hiki, lakini pia ikaguse pale ambapo tunapoenda kupanda mti. Ule mti utakapostawi, kila mwanafunzi atakayesoma hapa akumbuke wamama ambao waliacha mbegu hapa ya mti. Na hatuwezi kuotesha mti bila kuhudumia. Natarajia wamama tuingie mfukoni, tujikane nafsi zetu, tujisadake. Sadaka hii ya pili tukaiachilie ikatende kazi ya kutunza mti kwa mwaka mzima. Wangapi wako tayari wamwambie Mungu asante, tumepata neema? Na kwenye somo la Injili tumesikia tunapowahudumia watumishi wa Mungu, na sisi Mungu anatuhudumia kwa namna moja au nyingine. Mimi na wewe tuko hapa kwa sababu tumehudumiwa na Mungu, na ndio maana tumepata kibali cha kuja mahali hapa. Sio wote waliopata kibali, ndugu zangu, lakini maandiko matakatifu yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anamuuliza Kain, Kain, usingenitolea sadaka iliyonona, je, usingebarikiwa na kupata kibali mbele zangu? Mbona unanungunika? Wapendwa, kuna watu hapa tumekuwa ni Kain, tunatoa sadaka ya uchoyo. Tukiangalia kuna wekundu tunampa Mungu buku. Hebu muulize Mungu sio abuku bwana, mwambie mwenzio Mungu sio abuku. Wapendwa, maandiko yanasema Abeli akampa Mungu sadaka iliyonona. Maana yake alitoa sadaka ya kujimaliza kama wenzetu wanavyosema. Alitoa sadaka yenye thamani, iliyobeba imani, imebeba upendo na sadaka yenye moyo wa shukrani. Tuko hapa leo kumwambia Mungu asante mama zangu. Leo natamani kila mama hapa akawe Abel, asiwe Kain. Umetoa sadaka nyingi, huenda hujaona majibu, lakini sadaka ya kwenda kupanda mti jioni ya leo ikarudishe majibu kwenye familia yako, ikaleta majibu kwenye uzao, ikarudishe majibu kwenye kazi, na ikarudishe majibu kwenye biashara. Lakini Mungu wetu ni wa utaratibu, anataka umtolee sadaka yenye moyo wa kupenda, sadaka iliyobeba shukrani, sadaka iliyobeba imani. Nami niwakaribishe wamama wote, tukianza na mwenyekiti wetu pamoja na viongozi wote. Viongozi wote wa majimbo 7 mpo? Natamani leo msimame kwa pamoja, mtufungulie ili dimba, mbebe majimbo yenu, mseme Mungu, naenda kupanda mti jimbo la Morogoro, naenda kupanda mti jimbo la Bagamoyo, napanda mti jimbo la Mahenge Zanzibari, napanda mti jimbo la Dar es Salaam, napanda mti majimbo yote, ili wanawake wote wakafunguliwe na uzao wetu ukakombolewe. Baada ya kusema hayo, sitamani kumwona Kaini hapa.
Natamani wanawake watakaosimama na sadaka zao za kwenda kuacha alama Loyola, ili wakati umelala nyumbani umwambie Baba, kumbuka siku ya Ija nilipanda mti, naomba watoto wangu wakastawi na ndoa ikastawi na urejesho tukauone. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa heshima kubwa naomba mama mwenyekiti wa jimbo la Dar es Salaam, mama ambaye mwenye afya ya akili aliyejitambua, mama tunaomba usimame pamoja na wenye viti wote wa majimbo 7. Simameni mama kwa heshima kubwa. Sante. Sasa wanakwaya hawa ni watu wazito, majimbo tuko 7. Hata kama wamekuja na wawakilishi basi wasimame kwa niaba ya majimbo yote, hatuna wasiwasi. Asante mama, asante. Unajua siri kubwa iliyokuwa kwa mwanamke Mshunami hadi Mungu akafungua lile tumbo, alitoa sadaka ambayo haina wasiwasi, alitoa sadaka kwa moyo wa kupenda. Na jioni ya leo wenye viti wetu mkiungana na viongozi watano watano mtatufungulia dimba. Mama mwazini wa jimbo mwenye maokoto yake amesimama hapa na wasubiri. Naomba tuingie kwenye pochi zetu. Mama, kama una laki naomba uitoe yote. Leo tunaenda kuacha alama. Leo hatutaki kumtolea Mungu buku wala kumpa sadaka ya kinyonge. Hata sisi tumeshiba, tumebarikiwa na Bwana. Nione wanawake waliobarikiwa wanaosema jioni ya leo tumebarikiwa. Asante sana mama zangu. Kuna wengine hawashangilii kwa sababu bado roho ya Kaini haijatoka. Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Asante, asante. Mama mwenyekiti, wanakwaya, leteni ule wimbo mzuri unaenda kufanya mtu afungue pochi mwenyewe. Unajua bwana, kuna wimbo ukiimbwa mtu anafungua pochi mwenyewe. Sasa lete ule wimbo. Mwenyekiti wa jimbo la Dar es Salaam pamoja na wenye viti wote na viongozi watano watano, karibuni tumtolee Mungu sadaka ya kuacha alama kama aliyotoa akida wa kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 7, akamjengea Mungu sinagogi. Nasi tunaenda kumwachia Mungu alama jioni ya leo. Karibuni sana. Asante. Mama mwenyekiti, mjipange na viongozi watano watano majimbo yote na wengine wakina mama wote, asibaki mtu. Tunaenda kuacha alama. Usitoe sadaka bila kumwambia Mungu unahitaji nini. Mwingine amebeba ndoa, mwambie Baba naileta. Kupitia hii alama ndoa ikafunguliwe, watoto wakafunguliwe, familia ikafunguliwe, urejesho wa biashara ukarejee. Hebu twendeni wakina mama. Asante. Karibuni wa mama kwa moyo wa shukrani. Asante. Subiri mwana kwa, subirini kwaya. Samani kidogo. Asante. Asante. Mama mwenyekiti ananiambia tuje kijimbo, kila jimbo lije hapa. Sasa mwenyekiti, kwa kuwa umesimama mbele, kwa heshima kubwa naomba wengine tukae. Naomba jimbo lote la Dar es Salaam mpo, naomba tuungane na viongozi hapa. Karibuni. Karibuni jimbo la Dar es Salaam. Tumechangamka.